Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Faustine Kamugisha. Leo ni tarehe 26 Machi. Wazo letu la leo, unapotiwa jeraha moyoni, samehe mara nyingi upone. Unapotiwa jeraha moyoni, samehe mara nyingi upone. Somo linalotuongoza linatoka Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 22. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Ndugu msikilizaji, Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili alipigwa risasi tarehe 31 Mei mwaka 1981 na Ali Agika. Alimsamehe na kumtembelea gerezani. Papa alisema, tulichozungumza kitabaki siri kati yangu na yeye. Nilizungumza na yeye kama ndugu ambaye nimemsamehe na ambaye ana imani yangu kamili kwake. Kusamehe ni dawa ya msongo wa mawazo. Tunapotiwa jeraha kubwa, hatuponi kamwe mpaka tutakaposamehe. Kutosamehe ni kama kunywa dawa ya kuua panya na kungoja ili panya hafe. Chuki humchoma anayeitunza. Msamaha ni dawa ya msongo wa mawazo. Msamaha ni njia ya kuvunja duara la kosa vurumai, kosa kulipiza kisasi. Samehe bila kukoma. Kwanza, hakuna kikomo cha idadi. Samehe mara nyingi. Msamaha ni kujipenda. Kujipenda ni swala la mara ngapi? Ni swala ambalo halina idadi. Hatuwezi kusema nitajipenda mara tatu. Tarakimu 7 inatumika mara nyingi kama picha ya ukamilifu. Kuhusu jambo la kusamehe hakuna kikomo. Pili, hakuna kikomo cha aina ya muhusika. Mtenda baya haijalishi kama ni adui au rafiki, mwanarika au mtu unayemzidi kiumri. Tatu, hakuna kikomo cha vitu visivyo hai. Unaweza kuhitaji kusamehe hali au kitu. Samehe hata ofisi, samehe benki, samehe duka, samehe gari ambayo limekupatia shida. Ondoa sumu yote ambayo inatoka kwenye ukali, chuki na kutosamehe. Ndugu msikilizaji, tujioji, kusamehe bila kikomo kuna maana gani? Ni zipi faida za kusamehe? Masimulizi juu ya Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili yanakufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Mungu, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, aliyekuletea tafakari unapokuwa na mtoto mkuze katika imani. Ukitaka kujipatia mfululizo wa tafakari hizi, jipatie kijitabu Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kutoka maduka ya vitabu Ujirani Mwema na duka la vitabu la Mama wa Mkombozi, Kanisa Kuu la Wakatoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.